Duka cha maji hapo, soda nini. Amina, amina.
Amina.
Jenga nyumba huku sehemu ya mfugo. Siku ya siku utakuta watu nataka maji ya kunywa. Kuna maji hapo? Kuna unafikiri? Amina, amina.
Amina.
Unang'ang'ana na hapa hapa imo, hapa hapa imo. Amina, amina.
Amina.
Toka hona mbali.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Mwingine anaweza akasema sasa kama hayo mimi nitayafanyaje na sina pesa? Amina, amina.
Amina.
Si kwamba hauna pesa, ila ufahamu wako haujawa na uwezo wa kuanzisha jambo.
Ni kweli.
Unategemea jambo hilo moja tu kae nalo. Unafikiria kitu kimoja tu kae nacho. Kama unauza mkaa, unasubiria wa mkaa wakuletee. Wasipoleta unakaa siku tatu hujafanya biashara. Na wakati mkaa na wao wanapambana na serikali wasikate miti bolela. Muongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Na kuombea nyumbani mwako pawe na uhai.
Amina.
Pachipue jambo jipya.
Amina.
Pachipue kitu kipya.
Amina.
Pachipue jambo jipya.
Amina.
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 Kama unafuga usikate tamaa katika ufugaji.
Ndio.
Eti nauza hii mifugo inanisumbua. Hakuna kitu kisichokuja bila kusumbuka.
Ni kweli.
Hata mimi hapa ninayekuombea sasa hivi. Amina, amina.
Amina.
Ninafunga na kuomba, ninaacha kitanda na narara kanisani.
Ndio.
Ili Yesu anisaidie, ili pepo asikusumbue wewe.
Amina.
Ili majini yasikusumbue wewe. Ili wachawi wasikusumbue wewe.
Amina. Amina.
Ili ufukara usikuijilie wewe.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Jambo jepesi sasa hivi la kukaa ukapiga suti ukasema limekuja lenyewe. Amina, amina.
Amina.
Halipo. Sasa hivi ni kujitoa. Kama unategemea kazi moja, nyanyuka na kideli cha karanga uone kama utauza. Amina, amina.
Amina.
Nyanyuka. Sasa hivi kuna viwanda vinatengeneza mikate na nani na mandazi. Nenda pale na kibaiskeli chako au kichwa tutu. Mimi nataka nisambaze mikate. Unakuja huko kijijini, unajua fulani anakunywaga chai chai chai. Hai, mimi nitakuwa nawaletea kitafuno asubuhi. Uje uone kama watu hawatakula. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Ukipita watu 10 ukauza mikate yako na mandazi kadhaa, si umeshajipatia pesa?
Ndio.
Ndani ya mwezi watu wameshakufahamu. Usifanye jambo moja kwamba mimi nategemea vibarua mpaka kilimo kianze ndipo anze kupalilia mashamba. Amina, amina.
Amina.
Ndipo anze kupalilia mashamba. Kiwa kuwa na ufahamu, miaka inatembea, miaka ilali.
Ni kweli.
Kuna wakati unatakiwa kupumzika mahali ukae.
Ndio.
Kuna wakati ambao sio wa kutafuta, ni wakati wa kula, ni wakati wa kutumia.
Ndio.
Hautakiwi kumsumbua mwanao eti mpaka ni anakupiga hujaniletea, mimi sijanywa chai jana, sukari hakuna. Mimi hapa siwezi kumpigia mwanangu eti anisaidie sukari. Kama hamna sukari nitakunywa chai bila sukari.
Ndio.
Kama tataka alete, maana mimi sijamzaa kwa ajili ya kuwa tegemezi.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Mimi unaponiona nafanyaga huduma hivyo. Amina, amina. Hata kwenye huduma yangu nilisema nisihangaishe mtu kichwa, sihangaishe kichwa changu kwa sababu ya mtu.
Amina.
Eti fulani sijamuona siku nyingi, miaka mingi, siku nyingi, siku tatu nne sijamuona. Sasa naamka asubuhi kwake, jamani mpenzi, Sijakuona. Acha niumize kichwa. Yesu aongeze vipawa na karama.
Amina.
Maana aliponifuata alifuata karama na nini?
Na vipawa.
Na vipawa. Muongeze tena Yesu makofi. Na sasa kipawa kikiamka, yeye atakuja tu.
Ndio.
Mahali palipo na nyama mzoga haukosekani.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Yaani mahali palipo na nyama tai afanyeje?
Akosekani.
Akosi na kunguru hawakosi. Mahali palipo na Yesu mpenda watafika.
Ndio.
Sasa nikihangaika na mtu kuanza kumtembelea, muda wa kuomba sina, muda wa kufunga sina. Amina, amina.
Amina.
Natembea nyumba za watu, mama fulani sijakuona wiki hii. Mama fulani, mwisho wa siku nimwagiwe maji ya moto. Amina, amina.
Amina.
Mi kazi yangu ni kuomba. Kama sijakuona na kuombea. Yesu, hebu msaidie huko mahali alipo. Changamoto huenda zimembana.
Ndio.
Na anasikia dua yangu, anaijibu.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Chapa makofi kwa Yesu. Unajua Yesu ana nguvu na ana ufahamu na ana mamlaka.
Amina.
Hebu angalia viti vilivyoko hapa. Wote tuliokwisha kusali nao hapa watakalia nini?
Hamna pa kukaa.
Kwa hiyo Mungu anakupa kulingana na basi lako linavyolingana.
Ndio.
Basi lako huwezi kuwa na Noa akakupe watu wa kupanda tamedi. Noa utaipasua. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Chapa makofi kwa Yesu. Amina, amina.
Amina.
Soma msomaji.
Pepo nne wachafu wamewaharibu binadamu wengine. Ufahamu wa kutokuwa na uwezo wa kuanzisha kazi zitakazowasaidia kupata mahitaji muhimu kama chakula, mavazi na malazi. Pia wengine wamefanywa kuwa wagonjwa wa kudumu, wamelala kitandani. Wengine kukosa kuimudu kazi ya kujipatia kipato. Wamegeuzwa kuwa tegemezi kwa ndugu zao. Hawawezi kujishughulisha na kazi yoyote.
Ndio.
Maana pepo wanne wamewaharibu akili zao. Yesu Kristo mkombozi, tumuombe awaamuru tena wenye uhai wanne kwenye uzao wetu. Kitabu cha Ufunuo 8 mstari wa 12, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Malaika wanne akapiga baragumu. Serusi ya jua ikapigwa, na serusi ya mwezi, na serusi ya nyota.
Ndiyo.
Ili kwamba ile serusi itiwe giza. Mchana usiangaze serusi yake, wala usiku vivyo hivyo. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Kristo Mkombozi.
Amina.